Yes, siku zote elimu pamoja na siasa ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendana sana. Yaani huwezi ukatenganisha siasa na elimu, ni vitu ambavyo vinakuwa vikiendana sana kutokana kwamba mwanasiasa kidogo anahitaji awe na maarifa ama elimu fulani hivi ili iweze kumsaidia katika kutatua ama kuleta mijadala ambayo itaweza kusaidia jamii katika kuleta maendeleo na vitu vingine kama hivi hapo. Jana kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuna picha ambazo zilisambaa zikimuonesha mbunge wa Geita vijijini anafahamika kama Joseph Msukuma akiwa amevalia joho fulani hivi ambalo watu wengi sana lilibua maswali na likazua mijadala mingi sana kwa watu ambao wanafuatilia masuala ya siasa. Tunafahamu mbunge Joseph Msukuma elimu yake ni ya darasa la saba, lakini jana alionekana kama amevalia joho ambalo linaonyesha ni mtu ambaye amehitimu. Yes, msikilize Msukuma kile ambacho yeye amekitolea ufafanuzi kuhusu swala zima la yeye kupata hiyo elimu ya PhD.
Tambue kwamba faida moja nyingine mimi baada ya kupata hii PhD jana, nina open visa duniani kote, ninaweza kwenda kwa sababu mimi ni mtu tofauti. Kuna watu mnatoa macho, mnatoa maneno, wakati hata ukitaka kwenda Rwanda tu visa yako ina mashaka. Kwa hiyo kama unadhani pesa ni kila kitu, nimetoa shilingi ngapi ambazo zinaweza zikanifanya nikapewa open visa ya dunia nzima? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wana Geita, narudia tena kusema, kama sio wivu, mimi nashauri ongeza bidii. Mjadala wa kupata PhD hii umeanza mwaka 2017. Ukitaka kujua nimepataje CV yangu, nimebakiza miezi 9 tu, nitatoa kitabu ambacho kitawasaidia Watanzania kutodharau kazi unayoifanya. Haijalishi una elimu gani, haijalishi wewe ni mtu wa design gani. Kimataifa watu kama sisi ni adimu sana, na haya niliyazungumza kwenye hotuba yangu. Mnaangalia aliyesema ana elimu gani kuliko kuangalia kilichosemwa kina faida gani kwenye taifa. Kwa hiyo badilikeni, badilikeni na washauri, badilikeni. Mimi ni icon, nimetangazwa jana. Mimi nilikuwa icon wa Tanzania, sasa ni icon wa kimataifa. PhD ya Politics and Leadership ni degree kubwa sana kimataifa. Taifa lolote linaongozwa na uongozi na siasa. Kwa hiyo mimi ninaweza kuitwa Marekani, naweza kuitwa Liberia, naweza kuitwa nchi yoyote. Kama kuna mgogoro naweza kwenda kusuluhisha. Hizi PhD ni ndogo sana, yani ni chache sana duniani, na unaweza ukajadili PhD ya Msukuma. Ukiona mimi nimetoa hela, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipewa PhD ya heshima na yeye alitoa hela. Marehemu Magufuli alipewa digrii ya heshima. Watu kibao wamepewa, kila mtu anapewa kwa karama yake. Kwa hiyo msione wivu vijana, ongezeni bidii kwenye nafasi mlizonazo.
Yes, umetoka kumsikiliza mbunge Msukuma jinsi ambavyo amelitolea ufafanuzi swala zima la yeye kupata hiyo elimu ya PhD. Kwa hiyo nadhani mtu ambaye ulikuwa na maswali mengi sana ukijiuliza inakuwa kwa vipi mtu ambaye yuko darasa la saba alafu akapata elimu ya PhD, nadhani utakuwa umeelewa kwa undani zaidi. Yes, mimi natoka Vgalaxy 96. Nicheki pale Instagram natumia kama Vgalaxy 96, nicheki na mitandao mingine Facebook na Twitter, kote kule natumia kama Vgalaxy 96. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kusogezea zile info zote kali ambazo zina trend kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii. So hakikisha umeshatufollow kwenye account yetu ya Instagram, tunatumia kama Kasi Media TZ. Dondoka na YouTube pia, hakikisha umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media. So mimi naitwa Vgalaxy 96 na sign out. Kutane time nyingine. Bye bye.